Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Pendwa msikilizaji, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo asubuhi nyingine ambayo Bwana ameifanya. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami mwinjilisti Imani Oscar Katana. Karibu tumege mkate wa asubuhi siku ya leo na tumshukuru Mungu. Twakutukuza Bwana wa uzima, maana wewe ni muweza wa yote. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana mabwana. Ni nani aliye kama wewe, Mungu wetu tupendaye? Hakuna wa kufanana na wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, twakutukuza, twakuhimidi, tunalisifu jina lako, maana hakuna jingine mfano wa jina lako. E Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako linaweza, jina lako limezidi majina yote. Naam Bwana, twakukimbilia wewe tupate kuwa salama kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako leo. Nguvu yako Bwana ipate kuwa na yeye, uweza wako Bwana upate kumsimamia kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Pendwa msikilizaji, mkate wetu asubuhi siku ya leo tunaumega kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 7. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 imeandikwa, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalia kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalia kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tulionayo watu wanatamani kufanikiwa. Katika maisha tulionayo watu wanatamani kuwa wakuu, lakini Biblia inasema ya kwamba Musa akamwambia Yoshua mtumishi wake. Musa yeye ambaye alikuwa akitembea na Mungu na Mungu akamtumia kuwavusha wana wa Israeli ili wafike nchi ya ahadi. Biblia inasema Musa akamwambia Yoshua siri ya mafanikio. Watu wengi wanafikiri siri ya mafanikio ipo katika mind knowledge. Wanafundishwa habari ya kujiamini na kuthubutu. Ndiyo, ni mambo mazuri, lakini mambo yote hayo bila nguvu ya Mungu ndani yako hayawezi kufanikiwa. Ndiposa Musa akamwambia Yoshua, ikiwa utaishika sheria ya Bwana, utalishika neno la Mungu, usiende mkono wa kushoto wala mkono wa kulia, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nami nimekuja kwako mpendwa unayenisikiliza, nimekuja kwako dada unayenisikiliza, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Waweza kuishi maisha ya ujana bila kutenda dhambi, waweza kuishi maisha ya ujana bila kuzini, kaka yangu, waweza kuishi maisha ya ujana bila kufanya ngono, dada yangu. Mungu wetu ni mtakatifu na wote wanaomfuata anataka wawe watakatifu. Unataka Mungu akusaidie na awe msaada kwenye maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, usidanganyike. Yoshua aliambiwa na Musa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ukashike sheria ya Bwana ukaitende, usigeuke mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Kama imeandikwa usizini, usizini, wala usijitetee kwamba damu inachemka, wala usijitetee kwamba ni ujana. Hakuna ujana. Yusufu alikuwa kijana, lakini alisema nitendeje ubaya huu, nimkose Mungu? Akakimbia, hakuwa tayari kumtenda Mungu dhambi. Na wewe usio tayari kumtenda Mungu dhambi, ndipo Bwana anasema utafanikiwa katika njia yako yote, utafanikiwa katika maisha yako. Kila utakalolifanya Bwana atakutetea, kila utakaposimama Bwana atakuinua, maana umesimama katika sheria yake, umesimama katika njia ya Bwana. Uwe hodari. Mambo haya hayaji hivi hivi, yanahitaji hodari. Mtu mwingine anasema mimi namtaka Mungu, lakini namngojea yeye mwenyewe atakapoingia yeye mwenyewe, siku yangu ya kuokoka bado haijafika. Nataka nikwambie ukweli asubuhi ya leo, hakunaga siku ya kwako ya kuokoka, maana kila siku Yesu anabisha mlangoni kwako. Hata asubuhi ya leo Yesu anabisha mlangoni kwako, anasema ukimfungulia ataingia kwako, atakaa pamoja na wewe, atakula pamoja na wewe, utakuwa mtoto wake na yeye atakuwa baba yako. Asubuhi ya leo waweza kuwa mtoto wa Mungu. Amua kuwa hodari, amua kuachana na uovu. Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana na awache uovu. Achana na uovu unaofanya, maana unamsikitisha Mungu, unamhuzunisha Bwana. Bwana anataka walio watakatifu, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Anataka watu wenye moyo safi, anataka watu wanaopenda. Wewe uwe miongoni mwa watu wanaompenda Bwana, watu wanaopenda jina lake, watu wanaompenda Kristo Yesu, uwe miongoni mwao. Usiambatane na watu wabaya. Amua leo kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mimi naliamua nikasema, Bwana, nikiwa na miaka 14, nikiwa bado nasoma shule ya msingi, nikasema Yesu nisaidie, nitembee, nishinde tamaa za ujanani, niingie nishinde na wewe Bwana. Nilikuwa ninasikia watu wengi wanaokoka, watu wengi wanampenda Mungu, wakifika ujanani wanaanguka. Nikasema Bwana nifanye kwa mfano. Yeye Mungu aliye mwaminifu akanifanya kwa mfano. Nalipita katika ujana wote, nalitembea katika ujana wote bila kugeuka mkono wa kushoto wala mkono wa kuume. Nikatembea na Bwana hata nikaingia kwenye ndoa takatifu. Sasa nina watoto wawili. Nilipita ujana wangu bila kuzini, nilipita ujana wangu bila kufanya ngono. Inawezekana na wewe kijana, sikia neno la Bwana, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana anaweza kukushindia, Bwana anayo nguvu ya kukusaidia. Hawezi kushinda kwa nguvu zako, lakini Bwana anao uweza wa kukusaidia. Fuatisha maneno haya asubuhi ya leo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayetaka kuokolewa, unaweza ukaianza siku ya leo ukiwa mpya katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka ya ajabu, ninamkabidhi msikilizaji wangu huyu mikononi mwako. Bwana ameamua asubuhi ya leo kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Naomba Mungu wa Israeli umsaidie, umtetee, umuongoze katika jina la Yesu. Ufanye jambo jipya katika maisha yake, e Bwana, usimpungukie wala usimwache, msaidie Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu aliye hai. Mpendwa wangu, kiwa leo unataka kuwa hodari na moyo wa ushujaa, kwamba utasimama na kutembea katika njia za Bwana. Wewe uliyekuwa huendi kanisani, unaanza kwenda kanisani, unaanza kuishi maisha matakatifu. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Nitakase kwa damu yako, e Bwana, unisafishe, uniongoze katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wako uwe pamoja nami. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hata ujapo Nikulaki mawinguni katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa umefuatisha maneno haya, weka mikono yako kifuani sasa, niombe kwa ajili yako, maana utakuwa umeokoka. Nenda kwa kanisa linalohubiri wokovu, waambie ya kwamba mimi nimeokoka kupitia mkate wa asubuhi. Kama upo karibu na kanisa letu hapa Efeso Baptisti, karibu uje pamoja nasi hapa, nasi tutakuelekeza njia ya Bwana ikupasayo. Mungu wa mbinguni akubariki na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli. Na tuombe sasa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye siku ya leo amekubali kuyatoa maisha yake kwako. Mfunike, umuongoze kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, maana wewe Mungu unaweza mambo yote, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana liinuliwe. Nami nawakabidhi watumishi wako hawa mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mawasiliano 0752 35 21 16. Mungu wa mbingu na nchi na kubariki, udumu katika imani, udumu katika wokovu, tukaonane mbinguni katika jina la Yesu aliye hai. Amen.